Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kufanya interview na kuweza kueleza kuhusiana na kile kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana cha HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz kuweza kupeana mkono, kusalimiana. So ameeleza jinsi ambavyo ilikuwa picha yote kwa ujumla, jinsi ambavyo ilikuwa,
Ya mama alimtuma
jinsi ambavyo walisalimiana, jinsi ambavyo ilikuwa. Diamond Platnumz anasema kwamba HARMONIZE walikuwa wamekaa na Mwijaku na kulikuwa na watu ambao wamekaa pale na nini around, au sio? Kwa hiyo Mwijaku ikabidi amwambie HARMONIZE kwamba bwana HARMONIZE, hebu amka bwana ukawasalimia hao waheshimiwa, ambapo sasa na DIAMOND Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa pale. HARMONIZE akafika akawasalimia wote lakini ilipofika zamu ya DIAMOND Platnumz, HARMONIZE akataka kumruka DIAMOND Platnumz, lakini DIAMOND Platnumz akaonesha uso wa furaha, uso wa kupokea salamu ya HARMONIZE, uso wa tabasamu na DIAMOND Platnumz akanyanyuka kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa na kumfata HARMONIZE waweze kusalimiana, kitu ambacho HARMONIZE mwenyewe alishangaa kitendo cha DIAMOND Platnumz kunyanyuka kwenye kiti chake na kumfata wasalimiane, baada ya HARMONIZE kuonesha nia ya kutaka kumpita DIAMOND Platnumz. Sasa baada ya DIAMOND Platnumz kuwa amefika pale, wakaanza kutaniana na HARMONIZE, wakahagi pamoja, wakakumbatiana na kuanza kutaniana kwamba wewe hujafunga bwana, wewe najua tu hujafunga wewe. HARMONIZE anamwambia DIAMOND Platnumz, DIAMOND naye anamwambia wewe pia nakujua wewe, wewe hujafunga wewe. Wakaanza kutaniana pale, wanacheka, wanafurahi, wakahagi pamoja, wakakumbatiana na vitu kama hivyo.
Kawasalimia wengine tulikuwa, nikaona Mwambino naye kasimama, maana yake akaonyesha utayari, amesimama. HARMONIZE akasema why not, akamwambia my brother, my brother. Wanakaa wanataniana pa kitu cha kwanza wanachotaniana, Mwambino anaambia Nyamwika anaambia Mwambino umefunga,
Unaona bwana. Kwa hiyo ni interview ambayo ameifanya Mwijaku kwamba walikuwa wanataniana na nini.
hawezi kufunga bidi.
Kwa hiyo wanasema Mwijaku kwamba kiukweli ilikuwa ni tukio moja la furaha sana. Yeye akaja akasema huyo Mwijaku Mungu amejua kutupa, anasema wacha tu tuishi naye anavyotaka. Yakaja akasema pia kwamba ila Mwijaku analala amechoka jamani, kwa sababu kwamba wife material wote wamelala, alafu kuna wewe na komwe lako mpaka sasa hivi huko mitandaoni. By the way, huu ulikuwa ni usiku wa jana. Yakaja sasa kwamba Mwijaku hata awekewe bunduki kichwani, anasema kwamba simwamini, anasema kwamba vibonge wote Masuzuki. Akaja akasema huyu mwanetu anatuona sisi marichui mwanae sio. Yakaja akasema huyu bwana achunguzwe, sio Mtanzania, anaweza kuwa Mrundi huyu Mwijaku. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yani anaapia kabisa alafu kafunga dini. Anasema kwamba ni movie, siku hizi mtu anaabudu mwezi na sio Mungu. Yeye akaja akasema pia kwamba this nigga man anajua kudanganya ise, kwa sababu kwamba ila wasanii bwana na mwezi mtukufu hawafungi. Yakaja akasema pia kwamba muongo, DIAMOND Platnumz alimtuma HARMONIZE vocha ya Airtel, nilikuwepo. Huyu akaja akasema pia kwamba story ya kutunga hii. Yakaja akasema huyu jamani muongo, eti kweli kabisa umaskini ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba Mwijaku anaongea ukweli, hata mimi nimekuwa hapo. DIAMOND Platnumz pamoja na HARMONIZE walisalimiana na kuongea kuhusu mademu zao, Zuchu na Posh Queen. Alo, umbea na mfungo ni mtamu bwana. Kwa sababu kwamba ila hivyo viapo walai la Sulu ndo nini jamani? Hasa kwamba tangu nizaliwe sijawahi kusikia mtu anaapa hivyo. Ila Mwijaku bwana ni chawa na kunguni. Yakaja akasema pia kwamba Mwijaku amekuwa akisambaza uongo na kutunga stori za uongo kuhusu tukio la HARMONIZE na la kusalimiana na DIAMOND Platnumz. Madai yake ya uongo, Mwijaku anadai kuwa DIAMOND Platnumz alisimama Wakati ukweli ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa amekaa wakati HARMONIZE alipomfuata na kumsalimia. MWIJAKU anajaribu kuharibu sifa ya Diamond Platnumz na kusambaza habari za uongo na kujaribu kubuni uhasama kati ya wasanii hawa. Anasema kwamba inaonekana wazi kuwa MWIJAKU anatumia propaganda na za uongo na lengo la kujipatia umaarufu au kujaribu kuvuruga uhusiano mzuri kati ya wasanii hao. Anasema kwamba tunatazamia umma, tunahimiza umma kuchukua taarifa zake kwa tahadhari na kufanya utafiti wao ili kujipa ukweli halisi. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema pia kwamba ila MWIJAKU bwana, kwa sababu kwamba hivi chungu cha ngapi vile wale I'm proud to be. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba lu, nimependa kweli kweli MWIJAKU alivyosimulia. Yeye akaja akasema huyu mwamba bwana, kwa sababu kwamba Nyamwika ni nani tena huyu naye jamani. By the way, MWIJAKU anamuitaga HARMONIZE Nyamwika, alafu Diamond Platnumz anamuita Mwambino. Sasa na Baba Levo anamuita Diamond Platnumz Lukuga. Kwa hiyo MWIJAKU yeye anamuita Mwambino na HARMONIZE anamuita Nyamwika. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba yani kama kweli vile. Akasema kwamba kumbe mtaani kumbe mtaa kwamba kumbe maana ya chawa nilikuwa sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba Nyamwika ni HARMONIZE, Mwambino Diamond Platnumz ni majina ya MWIJAKU.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.